Hii ni EMP Africa Radio.
Moving to the next one, of course ni huko huko mbele mbele yao kabisa, na tumemrejelea na tumemtembelea mshikaji wetu rapper Sean John Combs maarufu kama Puff Daddy, ambaye anaendelea na kifungo chake kule kwenye gereza la Metropolitan, kifungo cha miaka 4, na mwaka 2028 ndio mwaka ambao atatoka, kwa kuwa tayari kashaanza kutumikia kifungo chake mwaka huu soon baada ya hukumu kusomwa. Sasa juzi kuna taarifa zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diddy amekutwa na pombe za kienyeji ambazo huwa anazitumia kupunguza stress akiwa gerezani na akizitumia kama starehe, lakini ghafla Brian Steel ambaye ni wakili wake alikanusha hizo taarifa kupitia vyombo vya habari akisema sio kweli kwamba mteja wake Puff Daddy ambaye anatumikia kifungo cha miaka 4 gerezani kule Metropolitan amekutwa na chupa za pombe ya kienyeji. Sasa huku nje kamwachia msala mama yake baada ya taarifa kusema kwamba mama yake mwenyewe anachunguzwa baada ya kuchukua akisa asilimia 25 za mwekezaji ambaye aliwekeza kwenye record label za Bad Boy. Mama mzazi wa mwana hip hop na mfanyabiashara Sean John Combs anayefahamika kwa jina la Janice Combs amekataa na kujibu vikali madai mapya ya kisheria yanayomhusisha yeye mama yake Puff Daddy na biashara za zamani za mtoto wake ambaye kwa sasa yupo gerezani. Janice Combs mwenye umri wa miaka 84 ambaye kwa sasa anajulikana kwa jina la Janice Small amewasilisha ombi mahakamani akiomba jaji kutupilia mbali kesi iliyofunguliwa na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Bad Boy Record anayefahamika kwa jina la Kiki Barrows. Katika kesi hiyo, Barrows anadai kuwa Diddy alimlazimisha kusaini nyaraka za kuachia asilimia 25 za umiliki wake. Yani Kiki Barrows alikuwa akimiliki asilimia 25. Sasa hapo katikati kidogo, wakati hawajaelewana na Diddy, Diddy alimlazimisha Kiki Barrows kuachia asilimia 25 za umiliki wa record label ya Bad Boy Record mwaka 1996, huku Janice ambaye ndo mama yake akidaiwa kushiriki mpango huo ili zile asilimia 25 ambazo Kiki Barrows ataziacha zisogee kwake. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka jarida la All Hip Hop zinadai kwamba Janice amekanusha vikali madai hayo, akisisitiza kuwa hakuhusika kwa namna yoyote ile katika tukio hilo wala katika mazungumzo ya kibiashara kati ya Kiki Barrows pamoja na Sean John Combs and Puff Daddy. Pia kesi hiyo inamhusisha wakili wa muda mrefu wa rapper Puff Daddy Kenneth Maizlish kuwa mshtakiwa mwenza ambaye alisimamia huo mchongo wa Kiki Barrows kuachia hizo asilimia 25. Barrows aliwahi kufungua kesi kama hiyo mwaka 2003 dhidi ya Diddy pamoja na Maizlish akidai lazimishwa kuachia umiliki wake chini ya tishio la kupigwa na kujeruhiwa, lakini kesi hiyo ilitupiliwa mbali mwaka 2006 baada ya muda wa kisheria wa kufunguliwa kesi hiyo kuwa umeisha kabisa. Sasa hivi Kiki Barrows anadhania ndio wakati wa kuweza kupata haki yake, zile asilimia 25 ambazo zilichukuliwa na mama yake Puff Daddy, Bi Janice Small, Bi Janice Combs ambaye kwa sasa anafahamika kwa jina la Janice Small.